Gilly Bonny Online TV.
Wazazi hoye! Naitwa Nurudini Ugama, mzaliwa wa wilaya ya Kibiti, ni mwenyekiti wenu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kibiti. Tumepokea kwa masikitiko sana madhara haya yaliyotupata, na sisi kama jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, hasa jumuiya ya wazazi na UWT, maana ndio jumuiya ya watu wazima, tumeona hatuna budi tuungane mkono na mheshimiwa mbunge kuhakikisha ziara hii inatendeka na tunawafikia kuja kuwafariji. Mengi amezungumza mbunge, sisi kazi yetu ni kusalimia. Hatutaki tena tuchafue aliyozungumza mbunge, yeye kazungumza mengine na sisi tukaongeza mengine. Kwa hiyo tunawaomba muwe na subira. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti kazungumza, mbunge kazungumza, subira mara nyingi inakuwa ni yavuta kheri. Inna Allaha ma'a sabirina. Kidumu cha Mapinduzi.
Lakini tunaye
Moto. Majina yangu Tatu Jumane Mkumba, ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kibiti. Nimekuja kwenu ndugu zangu wa kata ya Mtunda kuwafariji na kuwapa pole. Tatizo hili ni kubwa, lakini na sisi limetugusa, tukaona hatuwezi kukaa majumbani. Tumeona tuambatane na mheshimiwa mbunge kuja kushirikiana, kuja kuwaona ndugu zetu na kuwafariji. Kama mnavyoona shida hii kubwa imewakumba sana wamama na watoto hao. Lakini mimi nikasema siwezi kubaki kama mwenyekiti wao wa wamama, niweze kuwaona na wao waweze kupata faraja kubwa sana. Nimefuatana na mwenyekiti wangu wa mkoa wa UWT, naye kaguswa, kaona afike Kibiti ili aweze kuona uhalisia wenyewe wa haya mafuriko. CCM nisiwe na mengi sana, nimkaribishe mheshimiwa mwenyekiti wa UWT mkoa, mama yangu Mama Vulu, karibu sana kuongea na wananchi hapa.
Asante sana. Salamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, na mimi nipite walimopita wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutufikisha salama hapa na kukutana na nyinyi. Na niseme mimi nishawahi kufika kata hii ya Mtunda, lakini sikuja kwa njia nilokuja nayo leo. Nilikuwa najiuliza mbona hakufanani na kule niliko kuwa ninakufahamu. Nilikuwa nakuja na chombo kina miguu minne, lakini leo nimekuja na chombo kingine. Hii yote ndio ile walosema wenzangu, ni msiba ambao umetukuta, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atupe ulinzi wake, atupe afya na atufanyie mvua ziwe mvua zenye heri na sisi, na ziondokane na madhara, maji yapungue, maisha yarudi kama kawaida. Mimi natokea mkoa wa Pwani kama mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Nimekuja na nishakupita maeneo mengine, lakini leo nimekuja hapa, nina salamu zenu pia. Kwanza nina salamu za Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini pili nina salamu za UWT taifa. Wanaweza wakaja, kama hawakuja hapa basi wanaweza wakakanyaga ardhi ya eneo lingine lolote, lakini na wao watakuja kuwaona na kuwapa pole. Lakini pia salamu ambazo kila mmoja wetu hapa amezisema kutoka kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mmeona misaada mbalimbali inayoletwa, mmeona vifaa mbalimbali vinavyoletwa pamoja na wataalamu wa kuja kusaidia jamii ambayo mmepata maafa haya ya mafuriko. Kwa hiyo niseme mimi mkoa wa Pwani tumekuja tunawaona, lakini tutakuja pia na sisi kuleta misaada yetu. Niwaombe sana mzingatie yale yote ambayo yamesemwa na mbunge. Inapobidi kusogea, basi wallahi na waombeni msogee, maana maji hayana msalie. Maji ni makali sana, maji yana nguvu. Tumeona wakati tunakuja, tumetafuta njia ya kuja hapa, imetuchukua muda. Lakini niwaombe kina mama na niwape pole, maana mna majukumu mawili mpaka matatu. Mna jukumu la kwenu nyinyi wenyewe, mna jukumu la watoto kina baba mnisamee, mna jukumu pia la kuwalea kina baba. Kwa hiyo nawaomba sana muendelee kuwa na subira na kuvumilia, lakini inapobidi kuondoka eneo hili, Basi nyinyi muwe wa kwanza kuwashawishi wenzetu ili tufunge virago kwa pamoja tuondoke. Mbunge ametueleza mengi, tusije tukaharibu utamu wa maneno ya mheshimiwa mbunge. Misaada aloleta tumpongeze kwa hatua anazopiga. Mimi kila nikimpigia simu simpati. Saa nyingine naongea naye usiku. Na si yeye tu, mpaka mbunge wa jimbo la Rufiji. Na watu wakisema mafuriko wanasema mafuriko Rufiji, amesema mbunge. Tumezoea Kibiti kuwa ndani ya Rufiji, lakini wote na mafuriko. Lakini kama sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu ametuletea neema ambayo inabidi tumuombe sana, tumrudie Mungu sana. Mafuriko haya sasa hivi yako sehemu kubwa ya Tanzania. Lindi nako kuna mafuriko, Morogoro kuna mafuriko. Basi jamani, tuchukue tahadhari ya kutafuta maeneo ambayo si hatarishi kwa maisha yetu, na serikali ipo pamoja na nyinyi. Serikali inaangalia kila panapohitaji msaada, na uzuri serikali imeweka sehemu moja, misaada yote inafika sehemu moja. Baada ya hapo inatolewa inapelekwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuleta afueni ya maisha kwenu. Naomba niseme asanteni sana, mmeweza kutusubiri, mmeweza kumngoja mbunge wenu na diwani wenu na viongozi wengine tuliofika hapa. Basi Mwenyezi Mungu alete kheri zake. Mvua bado zinaendelea, tutafute angalizo la kutafuta ambapo hatutopata madhara makubwa, na serikali imetenga hayo maeneo. Naomba niishie hapo. Asante sana mwenyekiti, asante sana mheshimiwa mbunge na viongozi wote wa hapa mlokuwepo.
Mama zangu, sisi tunashukuru, lakini kama nilivyowaambia kuna viongozi ambao tumeambatana nao wajatambulisha kwa majina ili nanyi muweze kuwafahamu. Tunaye Mzee Ngongoe,
Sonywe oye! CCM oye! Mimi kwa majina naitwa Liomba Madara Ngongoe, ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Kibiti.
tunaye vile vile dada yangu hapa.
Sonywe oye! CCM oye! Kwa majina naitwa Irene Lembariki Mwakamburu, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT katika mkoa huu wa Pwani.
La Mkumba, naishi kitongoji cha Sonywe, kijiji Muyuyu. Mimi nikiwa kama ni mjumbe wa nyumba kumi hapa Sonywe. Tunasikitika na tunasema kwamba kulingana na maadhura yaliyotukuta, tunasema ni kazi ya Mungu.
Mimi naitwa Ali Hamisi Ali Hamisi.
Hivi hapa tulipo, tupo hasa barabara tunayo, lakini tunashindwa utendaji. Tusingekuwa na shida ya kusema kwamba kupata nini mahitaji Ikulili.
Yaani nimezaliwa hapa na nimekulia hapa
Barabara ni hii unayoona hapa, lakini sasa lile tuta lililowekwa pale, walioweka ndugu zetu songosongo dogo limepasua, na pale Kingola panahitaji daraja. Umenielewa bwana? Hilo ni tendo mojawapo ni kubwa. Pili, tunapenda tupate hata shule, tunapenda tupate shule, tupate hospitali, maana huduma hapa hospitali ipo mbali, hospitali Muyuyu.
Mzee wangu niangalie mimi.
Yaani hapa mpaka sasa hivi hata watoto kusoma wanashindwa wakati kama huu
Na hii yote imetokana na mafuriko yaliyotokea.
mafuriko yalivyotokea.
Maji haya
Lakini kama ukosefu wa mafuriko tunakuwa hatuna shida, lakini yakiingia mafuriko sisi tuko tabuni.
kwa kasi sana yanapokuja maji na mvua zinazonyesha ni dalili mojawapo ya kuonekana kasi maji.
Na haya ni mafuriko ya ngapi toka umeanza kuishi hapa
Ni mafuriko mara nyingi sana, sitoweza kujua kusema kwamba ni mafuriko mangapi toka tulikotokea kuanzia 2020 kuja hivi sasa ndio yanazidi.
Yaani shughuli zimeathirika sana za kilimo, hata za uvuvi wenyewe kwenda kokote kwa kwenda kuvua, yaani bahari.
Tunaathirika sana kwenye kilimo, tunaathirika sana katika mazingira mengine, yani hatuna.
Mashamba tunayalima wenyewe, lakini sasa hivi tushakuwa tunayogopa, imekuwa bahari.
na kwenye kilimo vipi athari, na mlikuwa mmelima mazao gani katika maeneo haya?
Tunalima mpunga, ufuta, unaelewa?
Nimepoteza kama eka 4, bondeni nimepoteza kama eka 3.
Ufuta ndio imeshapoteza watu karibu weka chungu nzima. Ukija hapa nani umo bondeni tumeshapoteza eka karibu 200 na kitu, umeelewa bwana, ambayo iliyoathirika.
Akiba hakuna, ndio tushazama. Hakuna tena kilichobakia.
Na kama hivi sasa ndio tunategemea baada ya kitoka maji tupande mahindi.
Sasa ndio tunacholalama tena tu
Tukishapanda mahindi kuna tatizo lingine linatufuatilia hapo hapo, ng'ombe wanakuja kulisha.
kilichopo hakuna.
Hiyo masti ng'ombe Wanakuja kulisha.
Misaada mmeshaanza kupokea tayari?
Msaada kwa kweli kwa sasa hivi sisi hapa kwa kuwa ni wenyeji wa hapa na sisi makazi tunayo, kilichozidi hapa ni chakula tu, maana tukisema godoro, kitanda, hiyo yote itakuwa
Bado hatujapata. Wito wangu wa serikali tusaidie wakati kama huu ukishafikia tupate ule mtumbwi mkubwa ili wakuweza kutusaidia
ni chakula tu, hicho kitatusaidia.
bwana, kwa sababu barabara hatuna.
Kwa hapa kilio chenu sana sana ni mtumbwi kwanza,
Cha kwanza mtumbwi, kwa sababu hivi sasa tumeshaathirika, tupate mtumbwi, tupate mahitaji kule nani Ikwiriri. Hilo ndio kubwa zaidi.
na kuna mtumbwi ambao mmekuwa mkiutumia hapa
Hatuna mtumbwi tunaotumia, bali tunatumia vitumbwi hivi vidogo vidogo vya mtu binafsi.
Mzazi wangu mnaye hapa
Sasa mimi nikiwa na safari yangu ule na mtumbwi ni mdogo.
na ambavyo vinakuwa vinahatarisha maisha.
Tunataka mtumbwi uliokuwa mkubwa, mtu akikaa, hata wakikaa watu 4, 5, 10 wanavuka wanakwenda kufanya shughuli zao kule, wakirudi wanarudi nao.
kwa kweli hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.